Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa, hasa nikianza na jamii ya mzee wetu tunayemheshimu, Mzee Sang, na jamii yote kwa ujumla, na watu wote waliokusanyika hapa, muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Kiptayat.
Lazima Yesu.
Mwami Yesu afume.
Amen.
Tamata Jakait.
Jakata.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Siku moja, siku moja, siku moja, siku moja, wapendwa, ama sisi tunasemanga bosheta genge. Siku moja watu watatu walialikwa kwa sherehe, na kwa hii sherehe wakaweka sheria, na sheria ilikuwa ni ya kwamba kila mtu atabeba silaha ambaye atakulia. Ya pili, sheria ya pili, silaha ambayo ulilete haukutakikana kubadilisha kwa sherehe, ilitakana utumie mpaka sherehe iishe. Yaani ilitakana hiyo silaha ambayo ungekuja naye ungetumia mpaka mwisho. Mtu wa kwanza aliyoalikwa alitoka huko kwetu Mount Elgon, na yeye akafikiri ni sherehe ya kukula nyama, kwa hivyo akabeba kisu. Watu huko wanaita kisu rotwet. Akabeba kisu, ndio nyama ikiletwe anakata, anakula na anabarikiwa. Wa pili alikuwa ni jirani yetu kutoka hapo chini, akafikiri ni sherehe ya kukula mapwoni. Mapwoni kwa wale ambao wajui ni viazi vya kienyeji. Kwa hivyo yeye akabeba uma. Wa tatu alikuwa anatoka Nandi. Hakuna sherehe ya Wanandi inakosa mchele. Hata leo.